Atupatie afya na atupatie uhai, ndio mtu asikufe, mtu asikufe mgonjwa, maana mambo mazuri watu wetu inakuja. Tumeona watu wetu, tuendelee kukaa pamoja, tuendelee kupendana. Kuna wale ambao wanataka kuleta fitina, porojo kwamba oh, Trans Nzoia hakuna amani, watu wanagongana. Mimi nikiongea mambo ya umoja ya Waluhya kwa mfano, it's not against the law. Ama ni kinyume cha sheria?
Hapana.
Jamii ya Wakalenjin wako united. Jamii ya Wajaluo wako united. Jamii ya Wakamba wako united. Jamii ya Wakikuyu wako united. That's why they are taken seriously. Mbona sisi jamii ya Waluhya tukisema tutakuwa united, watu wanapata diarrhea? Kwa sababu gani? Kwa sababu wamezoea kutupanga, si ndio? Wakati huu mahali wanapangia watu, tutakuwa kwa hiyo meza. Hiyo sisi hatuombi. I'm talking with authority, maana najua kama watu watakubali mambo mimi nasema, niko na jeshi ya watu milioni 7. Hiyo nakwambia amani kweli. Hawa ni watu wengi bwana, hawa ni watu wengi. Haiwezi kuwa kwamba jamii moja inakuwa ni watu ya kupalilia mahindi, watu wa kukata buyenje, watu wa ng'ombe kama imekufa ikizaa, watu wanaenda kuchinja na kuzika, watu wa kuchimba makaburi, watu wa kupikia watu chakula, watu wa kulinda watu wakilala. Hapa ndio biashara nyinyi mnakubali kweli?